Superdome.
Yes, ilifanyika warehouse Masaki.
No, ni Superdome. Ni warehouse au Superdome?
Ilifanyika warehouse.
Warehouse.
Yes, ilifanyika warehouse Masaki na ilikuwa tarehe 27 ya Jumamosi tu hapa.
Yes, Jumamosi. Yeah.
Yes.
Ambao ni event ambayo kiukweli nilikuja yaani ndio maana nikasema okay, leo tukae chini tu discuss hiki kitu na tujiulize sisi wenyewe. So ndo sababu main point.
Sababu baada ya kumalizika kwa mashindano ulijaribu kupitia baadhi ya comments za watu na kile ambacho walicomment kutoka katika page zao na page tofauti tofauti ambazo zilikuwa
Comments za watu. Zinapost wale washiriki na washindi yale mashindano.
zinarusha live na kilichokuwa kinaendelea siku hiyo. Watu wengi wameonyeshwa kama kutokuridhika na namna ya uendeshaji wa mashindano na mpaka ilipofika fainali na hata siku ya fainali yenyewe.
Yes.
Wachache sana ambao walipita na kusifia, lakini asilimia kubwa ya comment zilikuwa zinasema kupotea kwa mvuto wa haya mashindano.
Kwanza hapa ndipo hapa naweza nikamsomea comment. Moja ya comment, na simtaji jina huyo mtu. Amesema kwamba mashindano ni mazuri na mnapambana sana, lakini jitahidini kuiga nchi za watu wengine kwa sababu hakuna kitu kipi. Hiyo comment namba moja. Nyingine, sound ilikuwa ni mbovu sana.
Huyo amegusa kwenye sound moja.
Ule ukagusa kwenye nini? Kwenye sound. Mwingine anakuambia mshindi kapatikana ndio, lakini hastahili. Sasa haya ni maoni ya watu binafsi.
Sasa hapo kwenye package ya mshindi inavyokuwa, ukiangalia hata majaji siku ya fainali wanapowapa watu, wanavyoongea na wale washiriki pale, anamwambia siku za nyuma ulikuwa unaimba vizuri au ulikuwa unakuja na machaguo mazuri sana, lakini machaguo yako leo yamekuangusha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mshindi anaweza kupatikana siku ya fainali kwa machaguo yake ya ngoma ambazo amechagua kuziimba.
Sawa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo huenda isimpate mshindi halisi ambaye alikuwa anafanya vizuri tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Kwa hiyo siku ya fainali mwanangu, ukileta nyimbo zako nzuri ambazo zimekuwa interested na watu.
Hicho ndicho kinachowapa watu ushindi.
Comment nyingine inasema mashindano kweli yameshuka thamani kwa sababu hata kiwango cha pesa kilichotangazwa siku ya press na kilichoandikwa kwenye hundi ni tofauti.
Tofauti.
Hapo sasa ndo kuna mkanganyiko, Madam Rita. Siku ulioitisha waandishi wa habari, ukaongea nao, ukatangaza na ulijigamba, na nukuu maneno yako, ulitangaza ukasema ya kwamba mshindi wa kwanza wa BSS atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 20 pamoja na kiwanja chenye urefu wa mita nadhani kama sio mstari wa sikumbuki, lakini ni kikubwa sana kwa kweli kwa jinsi ulivyokitaja. Sasa watu wakawaza, unajua watu wanaanza comment. Siku ile penyewe watu wali comment, wakawa wanauliza, sasa hicho kiwanja na chenyewe kina thamani ya milioni 30 ni ili tukikompea tupate milioni 50. Je, kwa nini mashindano yameshuka thamani kiasi hiki kwamba tumetoka sasa kwenye pesa taslimu ya milioni 50 hali ya kuwa sasa hivi hata pesa yenyewe pia tuseme labda, yani tuseme elfu mbili, pesa ya elfu, yani tuseme milioni 20 ya elfu mbili, milioni 50 ya 2019 haina thamani na milioni 20 ya sasa. Kuna mawili, inaweza ikawa imepanda au imeshuka. Umeelewa? Kuna vitu hivi. Kwa hiyo hizo ni comment za watu ambao wanajaribu kuongelea kuhusiana na BSS.
Baadhi ya watu ambao BSS.
Lakini point yetu kubwa, kwa mfano tukiongelea comment ambayo inasema kwamba hundi imeandikwa milioni 30, sio milioni 20 kama ilivyotangazwa kwenye press.
Hapo naweza nikaelewa kwa sababu madam walisema pia kuna baadhi ya wadau au kuna mdau pia ambaye amejitokeza.
Baada alijitokeza baada ya press.
Alijitokeza baada ya press off.
Sasa hiyo ni mbaya mati. Ndio maana nakwambia vitu tunafanya kisera. Ndio maana mvuto sana unaanza kupotelea hapo.
Kwa hiyo mdau aliongeza hiyo package ya mshindi.
Sasa kama mdau ingebidi ajitokeze mwenyewe, aje atangaze mwenyewe, kwa sababu Madam Rita ashamalizana na sisi muda mrefu. Ameshatuambia kwamba mshindi atapata milioni 20. Wewe kuja tuandika kwenye kundi pale milioni 30 na unakuja kutuambia kwamba kuna mdau aliongeza milioni 10. Wewe ina maana kwamba mpaka unaenda kufika kwenye place unakuja kututangazia na uko na mazungumzo na mtu. Ulikuwa bado huja confirm why?
Hujui mshindi atakupata.
Ulifikiria huyo hujui ina maana kwamba alikuwa ajui kama mshindi anakuwa kama wapate hiyo milioni 20 pia. Kwa sababu kama mdau angeongezeka bana, wewe unaweka milioni 20. Na kwamba mshindi angepata milioni 40 na unatangazia anapata milioni 20 na kiwanja. Okay. Ingetakiwa basi okay bana, aitishe tena press. Bana, press conference hapa na waandishi wa habari bana, Kulingana na ile kauli ambayo nilitoa naivunja ile, naweka ya bana, kuna mbao kaongeza basi imepanda kutoka kiasi fulani na watu wanajua.
Kuna dau letu limepanda kutoka kiasi fulani.
Lakini hili ilikuwa ni surprise kwa sababu comment ni nyingi pia kuhusiana na hilo swala. Lakini pia ukiachana na hilo, ni kweli mashindano yameshuka thamani kwa sababu hata vile vitu vinavyofanywa vinaenda vinarudi. Sasa tumeongea sana mpaka hapa tulipo, sijajua kama tutajibiwa au vipi, lakini labda wanaweza wakatujibu wenyewe, lakini mimi naamini comments zitakuwa ni nyingi na kuhakikishia kabla hatujafanya kipindi kingine, hii tutafanya ni session ya kwanza, lakini tutakuwa na session nyingine ambayo tutakuja kusoma comment zenu juu ya hiki kitu ambacho tunakizungumzia. Je, tuangalie kuna mahali ambapo tumemwonea Madam Rita kuhusiana na BSS au kuna mahali sisi tumeweza na tumeshauri kitu ambacho ni cha msingi. Kwa sababu gani nakwambia majibu? Sasa hivi ni 2024, si ndio? Mashindano yameanza 2006.
Yeah, yes.
Umeelewa? Lakini mlolongo wa mashindano unavyoendeshwa ni huo. Kingine hakijabadilika.
Hakijawahi kubadilika.
Kingine mimi sitaki kuamini kama hakuna investor kwenye haya mashindano, kwa sababu investor wapo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sitaki kuamini. Ndo mashindano pekee nadhani kwenye East Africa ambayo yanadili na kusaka vipaji. Ilianzishwa East Africa Got Talent, ilifanya poa kinoma noma. Fuatilia ile show kwenye YouTube zao, cheki watu walivyofanya mashindano, cheki, yani angalia watu walivyokuwa wanaguswa, yani mtu anatoa kipaji chake unasema ah, huyu mtu kweli kaimba, ana deserve. Hata kama mtu ameshindwa, lakini pia kashindwa ndio kwa sababu huyu kaimba bora kuliko. Lakini kwetu hapa tunataka tutengeneze content, mashindano yawe makubwa
Unajua kwa BSS ni moja kati ya mashindano makubwa kama tulivyosema Afrika kwetu sisi Tanzania hapa East Africa.
sana Tanzania, hata Afrika Mashariki.
Yaani namna ya uendeshaji wake, namna washiriki wanavyopatikana, namna mshindi anavyopatikana.
Yes.
Kwa hiyo kwa ushauri tu au labda kwa maoni yetu, tunaweza au wao wanaweza wakatafuta namna nzuri ya kutafuta washiriki kwa mtindo mwingine mpya ambao aidha inaweza ikawa na mvuto zaidi kwa watazamaji.
Yaani mvuto wa kitu kipi?
Tengeneze watazamaji wapya kila siku, tuwe na ile shauku ya kusema sasa naenda kuangalia BSS kama ilivyokuwa mwanzo, umeelewa?
Wapi? Yeah, sure. Kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo kuna namna tu ya uendeshaji, wao wenyewe wanajua, kwamba hawajui na ni comments za watu.
Lakini yeah, watu comment wanaziona na vyote na vyote, mashindano ya BSS yamepoteza mvuto 100%. Yaani hilo sitaki. Wewe unakataa?
Hilo tusifumbie macho, mimi nakuunga mkono, sababu zipo, kwa sababu hata leo hii tutafute tu wadau kadhaa, watu kadhaa tu waulize, bwana, mshindi wa BSS mwaka huu 2024 ni nani?
Wewe unakataa? Sababu zipo tuwaulize. Ambaye tangazo tu juu.
Sasa wewe juu
Mimi nakumbuka baada ya BSS, si ni jana ndo tumelala kaka. Yaani kwa sababu mshindi katangazwa mida ya saa 6, saa 9.
sasa
Saa 9 usiku. Mimi nilifuatilia mashindano.
ndio, yes, ndio.
Lakini nimeamka nimelala hiyo saa 9, nimekuja kuamka hapo muda mchana mchana fulani hivi, napita Instagram. Mashindano hayajatembea bro. Na nilikuwa nategemea hicho kitu kitatembea. Lakini kitu ambacho kimetembea bro ni mashindano ya ngumi ambayo haikuwepo.
Umeona? Kwa hiyo unaangalia namna ya
Lakini mwanzo ilikuwa kwamba BSS imefanyika leo ni story wiki nzima.
wiki nzima. Yes, nakumbuka hata sisi wenyewe tulikuwa tukitoka kuangalia BSS Jumapili, Jumatatu mnapokuja shule ndio story.
Unasikia?
Sasa unajua unakaa na wenzako darasani, wa fulani mwanangu,
Mwanzia. Hizo utachelewa kwa balaa.
unajua ile unakaa story discussion.
Tu yani Madam Rita kama anaweza arudishe kale katabia fulani ambapo ilikuwa ikifika BSS muda fulani tunajikusanya wote kwenye TV hata wana. Kwa sababu hata kwa mfano BSS 2018 mimi nilikuwa nimepanga hapo magetoni, tulikuwa tunajikusanya washikaji kabisa, unaona tunaangalia mashindano watu wanavyoimba. Afu kingine huyu mtu aliyofunga sound au ni media pia sometimes inachangia. Huyu mtu aliyofunga sound ya mwaka huu ndo biashara yake ya kwanza, ndo ni engineer mpya.
Yule sound engineering bwana.
Sound engineer kwa sababu oa babu, ningekuwa na uwezo sasa, isingekuwa sasa mambo ya copyright, ningekuwa nawawekea hawa watu watazamaji kwamba nakuwekea hapa sound ambayo ilifungwa kwenye finali za FINA, afu nikuwekee hapa na hii finali ya, afu utaniambia wewe mwenyewe ndio ujaji useme okay, hii imekuwa na makelele.
Na hii ilikuwa na makelele mengi.
Yani
Nimeona hata baadhi ya comment pia zimepita hapo na kusema kulikuwa na kelele, hawasikii washiriki wanachokiimba.
Sound ni mbovu mbovu mbovu, sound ilikuwa ni mbovu.
Kwa hiyo baadhi ya vitu na mapungufu ambayo wao sasa wanatakiwa yachukue kwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha,
Kwa ni vitu ambavyo vinashusha pia thamani
vinashusha thamani ya ile kitu. Kwa hiyo ni brand unaita brand
sana kubwa, na ina uwezo wa ile naweza nikasema kwa East Africa ni moja kati ya platform kubwa sana, ni platform kubwa
kubwa sana kwa ambalo wengi wanalitumia pia na kujitafuta na tobo lao la maisha yaliyo kimuziki na mambo mengine pia
wengi wengi wengi. Lakini ili tuweze kukaa sawa lazima tuachane na masuala, kwa sababu content original ni rahisi sana kwenda kuliko content ya kutengeneza. Inabidi tujue Hamisi BSS ameenda kwa sababu ya content yake original, Marukuba yule mwenyewe.
makubwa.
Lakini sasa sometimes nataka mforce mpate Marukuba wengine, lakini ndio haiwezekani. Yaani kuna kile kitu Mungu akiweka kwa mtu kwamba original yako ni hii, it is what it is.
Hii ndio itakufanya uende utakuwa
Itakuwa. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo mengine, tuachane na kelele zote, tufanyeje, lakini tutabidi tu focus na kazi nzuri. Lakini pia mimi naamini Watanzania wako bega kwa bega na BSS, ndio maana mpaka leo BSS haijapotea.
yes
Lakini inapokuja kupoteza mvuto na watu wanajitokeza kuongea, wanatoa maoni yao kwenye comments, inakuwa ni nzuri kwa sababu inakufanya wewe ambao unazalisha ujitathmini ili ujue unaweza kutengeneza.
kabisa. Unajua sasa hivi kwa ulimwengu tuliopo, ulimwengu wa media, hizi social media, mitandao ya kijamii na nini, jukwaa huru na watu kuzungumza, kutoa maoni yao, hizo comments na nini.
Yeah.
Zamani tulikuwa tukishaiangalia BSS kwenye TV, huna sehemu ya kwenda kutolea.
Hakuna.
Otherwise ukutane na mic ya mwandishi wa habari akuulize huyu BSS.
Ya
Lakini sasa hivi mtu anaangalia BSS hapa, yuko live, anaingia Instagram, anatoa maoni pale, YouTube kwenye page pale anatoa.
Instagram hapo hivyo bana.
Kwa hiyo jukwaa la BSS limekuwa likifikika na maoni kirahisi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kama limekuwa likifikika na maoni kirahisi zaidi, basi tutafute namna ya kutengeneza na kuboresha ili watazamaji na wafuatiliaji wa BSS wapate package nzuri.
Safi.
Isifike hatua unamuuliza mtu, bwana, mshindi wa BSS ni nani?
Hamjui.
Hamjui.
Na ni mtu ambaye anafuatilia BSS. Ni mtu wa zamani. Inakuwa ni balaa.
Ni bali.
Okay, sasa tukubali mimi kwa neno langu la mwisho. By the way, utapata nafasi ya kuongea neno lako la mwisho. Kwa neno langu la mwisho kwa uongozi mzima wa BSS. Kuanzia Master J ni jaji ndio, lakini wewe ndo mhusika pia kwa sababu ndo BSS yenyewe.
Yuko
Salama Jabri yupo pale, madamu wangu namkubali, by the way mimi namkubali yule original, yani namkubali tu automatically jinsi alivyo, na tangu niko kijijini namwangalia kwenye TV.
mtu poa.
By the way, Madam Rita ambaye wewe ndio bosi, mamangu, unafanya kitu kizuri safi kabisa. Miaka 14 ni sawa mzae mtoto mlee akiwa hajitambui, mpaka leo anajitambua na anafanya mambo yake mwenyewe.
What?
Sijui yuko formali sasa hivi, nadhani mtoto wa kike ashavunja ungo. Na kuna wale ambao wana raha, basi ijaribu kupitia comment, umeona, na ikuletee, yani waambie bana, hebu pitieni comment, kama kuna nini comment yote ya ushauri leteni leo maoni, ndo maoni yale.
Tunayataka.
Kitu hicho tulikuwa tunaangalia TV tumeambiwa kwamba tuma maoni yako ya namba hii.
Well, yeah.
Sasa hiyo tuna comment, basi ndo maoni yetu, tunapokea maoni ya watu, tufanyia kazi, kwa sababu hao wapo kwa ajili ya kujenga kitu bora.
Ndio maoni yetu haya. Yeah, sure.
Yeah, mwanangu. Sasa sijaelewa una neno gani kwa Madam Rita na BSS kwa ujumla.
Umeongea vyema kabisa. Since tumeanza kuzungumzia BSS, msimu ulioanza huko msimu wa kwanza mpaka hapa tulipofika, msimu wa
Msimu wa 14. Ni Mungu akijaliwa na tutaanza msimu wa 15.
15 baadaye huko sponsors najua wanaongezeka kila kukicha, watu wanakuja wanaweka hela, vijana wanaliangalia sasa BSS kama jukwaa lao au kutoboa vipi na maisha mengine.
Bro, wengi. Yes. Yeah.
Ushauri wangu kwa madam na timu nzima ya Bongo Star Search, najua wanafanya kazi kubwa sana kutafuta hizi content, kuzunguka mikoani, washiriki mpaka kuwapata.
Sure. Yeah. Fika fainali.
Mchakato wake unakuwa sio wa mtoto of course.
Yeah.
Labda madam ungejaribu kutafuta njia nyingine bora zaidi na yenye mvuto ambayo itatuletea washiriki walio bora, na tunataka superstars, kuza kama star wapya wazalishwe wa BSS kama tunavyomuona Sarafina, tunavyomuona Kayumba, tunavyomuona Kala Jeremiah, Peter Msechu huko serikalini huko, of course ni balozi wa mazingira.
Kayumba, Kai Peter Msechi, sasa hivi yuko serikalini.
Yes, anafanya poa sana.
Yeah.
Tunataka tuone BSS imekuwa sehemu ya kuzalisha mastaa kama kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize, Rayvanny.
Kujua. Yes. Shi.
Una Bora tunataka wasanii wakubwa ambao leo hii tukiongelea kwenye industry ya Bongo Flava, msanii mkubwa basi awe ametoka BSS, pure package, awe mshindi kutoka BSS, asishinde tu alafu akaachwa aendelee na maisha yake, atachukuliwe poa.
Toka yeah. Asichukuliwe poa yani. Yaani sio mshindi katoka BSS.
Sio kila mmoja anaweza kufanya kile alichokifanya Razaki, alichokifanya Fina, alichokifanya sijui nani, mshindi yote wa BSS.
Yeah.
Tusiwaache hapo, hebu tuwachukue hao, twende nao. Kuna wigo hapa, kuna kitu hatukioni hapa kutoka kwao, ndio hicho ambacho tunakitaka.
Yeah.
Bora yote tumeongea kwa ajili ya kujenga. All in all, kazi nzuri, mnafanya vizuri, mnafanya poa sana.
Sio
All the best kwa mshindi mpya ambaye amepatikana msimu huu wa 2024. Sisi tunamtakia kila la heri na asikae kimya sana, tunataka tuone ngoma baada ya ngoma.
baada ya ngoma
Amefanya covers, amefanya ngoma za wasanii wengine na ndizo zilizompa ushindi of course. Tunataka tuone sasa package yake yeye.
na nimesikia kwenye interview yake bana, amesema kwamba hiki kiasi cha pesa ambacho nimekipata naenda kuwekeza kwenye muziki wangu. So mimi nakutakia kila la heri mwanangu, pambana na nakuombea pia kwa mashabiki wa kusupport muziki uende na uweze kubadilisha taswira ya BSS. Nenda kaungane na wakina Kayumba, nenda kaungane na wakina Fina. BSS iendelee kuwa kwenye ramani kama hivi, iendelee kuwapush watu ambao wako mtaani kuongeza juhudi na bidii za kuendelea kupambana, au sio bana?
Maana ya hilo neno Bongo Say.
Bongo Star Search, au sio bana? Na kikubwa kingine tunakwamba make sure subscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio bana? Si mwanangu, labda kama una neno la kuwaaga sasa watu waage, si tuondoke tukafanya kingine.
Yes. Bwana, mimi nadhani tumemaliza. Asanteni kwa wote ambao mlikuwa nasi since tunaanza mpaka hapa tunamaliza. Mmefanya kazi kubwa. Usiache comment hapo chini.
Yes.
Usisahau pia kusubscribe. Bwana, yote kwa yote tunasema atakaye kuwa mwisho kutoka duniani asisahau kuzima.
Yes.